Ndio inayosaidia mwili.
Mhm.
Na kunayo daktari ya mitishamba ambapo wanajua hizi miti.
Mhm.
Na lazima tuanze kuongea na hawa mara ingine.
Mhm.
Yeah? Hawa wako na jinsi ambayo itasaidia nchi yetu nzima.
Mhm.
Na ni muhimu sana hata pia hawa kama wanasikia, lazima hawa wa share hiyo knowledge zao, na wanaweza saidia mwili sana sana sana, kwa ajili kunayo mitishamba ambayo inapatia mwili nguvu na ina boost your immune system, na pia ina fight infections pia, na hawa ndio wanajua hizi mamitishamba.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na lazima daktari, sisi daktari wote tuanze kuongea na hawa na tushikane, tu integrate hawa kwa health system yetu, lazima.
Mshikane, muungane. Lakini sometimes okay.
Kwa ajili tuseme India wako na Ayurveda medicine na wanashikana na hospitali. Ayurveda ni dawa ya mitishamba ya India. Huko Amerika wako na naturopathic doctors. Hata mi pia ni naturopathic doctor. Au wanashikana na hospitali na naturopathic doctors wanatumia mitishamba, wanatumia diet, nutrition, vitu kama hizi kutibu mwili.
Asante. Kwa hivyo watu hawa the doctor wenye tunasema herbal, hata wakiingia kuna kitu tu wanaweza wakaadd, lakini sometimes mnasemanga kama umepewa dawa kutoka hospitali usinywe hizi za mitishamba because zinaweza fight, zinaweza kosa kusikizana.
Ndio, zinaweza kosa kusikizana, tunaweza kuwa na side effects na reactions. So ndio lazima tuongee na wote tushikane, tuelewana dawa hiyo inafanya nini, dawa hiyo inafanya nini, na vile zinaweza endelea pamoja. Sio lazima zote haifanani.
Ziendane. Zinaweza, moja inaweza react ama ichukie ile ingine tu kwa they pass.
Lakini if we all understand each other's medicine, kama tunafahamu, tunaweza changanya safely. Labda uchukue dawa ya kawaida asubuhi na hiyo dawa jioni, lakini lazima tuelewane hiyo dawa inafanya nini kwa mwili na hiyo mitishamba inafanya nini kwa mwili. Tusikule dawa ambayo ina react, tuna separate.
Okay. Yeah. Hatuwezi kukosa. Hebu sasa tu tunaweza, we can start taking questions. Kama uko na swali yako, angĩkorwo wĩna kĩũria gyaku, reke tũrie oro rĩu, tũgũcokeria oro rĩu 0742727516 kana kwa SMS 0792 862856. Toria kĩũria gĩaku tũgũcokeria oro rĩu.
Kwĩ mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, kitunguu saumu inasaidia na nini kwa mwili?
Aha. Haya.
Garlic, eh?
Yes, garlic.
Kitunguu saumu ndio garlic. Okay, amazing.
Yes.
Garlic inasaidia ku lower blood pressure, inasaidia ku fight infections.
Mhm.
Yeah? Ni mzuri sana kwa mwili, inasaidia hizi vitu, na pia inasaidia watu, saa zingine watu wa tuseme wako na heart disease or high blood pressure, ina reduce your blood pressure.
Mhm. Mhm. Alright.
Okay, before we take another question, there's this question about
Hata homa.
Oh, no.
Garlic inasaidia na homa, ndio.
Okay.
The hii mgonjwa ya kitu inaitwa okay, si ugonjwa, sigara. Ushikanishe unganishe sigara na COVID-19.
Sigara ndio mbaya zaidi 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 kabisa, kwa ajili sigara inaharibu kifua na COVID-19 pia ina attack kifua.
Okay. Kifua.
Sasa ukiwa na hiyo COVID-19 na unavuta sigara, inakuweza zaidi, inakuweza zaidi. Na kama bars na pombe, lazima ufunge sigara sehemu hiyo. Ni lazima, inaleta shida mingi sana kwa watu.
Kuna sigara hii brand na kuna hii brand ingine na kuna hii brand ingine. Kuna brand nasemanga this one is better than this one. Kunayo ama sigara ni sigara, nicotine is nicotine.
Sigara ni sigara.
Paka yenye wanatengenezanga huko ushago, they do hizo the leaves hivi wanamundia igatoga ku tagitinga.
Kiraiko. Kinaitwa kiraiko.
The kiraiko one.
Sijui hiyo, lakini sigara ni sigara, ndio mbaya. Wachana na sigara.
So how can you advise mtu mwenye maybe for example ni addict wa sigara saizi na of course anajua ya kwamba COVID-19 is amdhuru sana, especially juu anavuta sigara. How can you advise someone ama ni precautions gani anaweza kuwa na take ndio at least aweze kufight ama ku maintain ama kujisustain?
Kufight.
Hiyo addictions, eh?
Yeah, addiction.
Kwanza tupe sigara zote, isiwe kwa nyumba, haitakuwa na hiyo temptation. Number one. Number two, uwe na distractions. Labda una chew gum badala ya hiyo, labda unakunywa maji wakati unasikia hiyo kiu sigara. Watu wengine wanakunywa wakati wako na, yeah?
Enda kwa counselor au ufanye exercise wakati uko na stress badala ya kuvuta sigara.
Vuta.
Usome kitabu wakati uko na stress badala ya kuenda kwa sigara. Saa zingine hiyo addiction sio chemical, ni psychological.
Okay.
Yani ni habit.
Ni habit, ni habit.
Wamezoea, ni habit. Ukiwa na stress unatoa sigara. Ya, uko na mafikirio wengine unatoa sigara. Unagombana na familia au bibi unavuta sigara. Umeona, hiyo ni habit tu. Umezoea hiyo. Na ukiidentify, ndio ninavuta sigara wakati ni automatic, hiyo shida haiendi ukivuta sigara.
Very true.
Wewe unaona mtu tu unavuta tu sigara, haikusaidii. Hata inaongezeka, inakuongezea ugonjwa.
Ugonjwa.
Umeelewa?
Okay, na tukiuliza in this context, kuna mtu amevuta sigara for 10 years na unakaanga tu ukisikia kama amelala kama hajavuta hawezi akapata usingizi. Ni ina paka naumwa na kichwa paka haoni. Huyu utamsaidiaje juu unataka aache na hutaki akufe? Aha.
Awache pole pole tu, awache pole pole.
You cannot live instant.
Lazima awache pole pole basi. Aseme okay, maximum nitavuta ni labda mbili kwa siku. Okay? Na next week nitaenda kwa moja. Pole pole.
Kuna mtu anasema hapa, "Hi daktari, ni Murio Kifundi from New Market Nanyuki. Heartburn inaletwa na nini? Nikikula sukuma mingi mi huniletea heartburn. Ama what else can he use apart from sukuma?"
Managu is more gentle. And then saa zingine heartburn inaletwa kwa ajili maini haitoi hiyo juice yake vizuri. Maini ni very important. Nimeandika hiyo kwa kitabu yangu pia, mambo ya maini na tumbo. Na saa zingine sukuma labda iko na chemicals mingi au labda ikatwe vizuri na ichemushwe zaidi ku break down hiyo sukuma. Labda haina enzymes ya kudigest hiyo sukuma, na hiyo enzymes inapoteza kwa ajili labda stomach acid ni haitoshi au maini haisaidii tumbo vizuri. Sasa kwa nini maini yake
Hairespond. Ikisikia kuna kitu kigeni kimeingia.
hairespond vizuri labda maini sio mzuri kwa ajili ya anakula chemicals mingi, labda anakula sukari mingi, labda amekunywa pombe mingi.
Okay.
Vitu kama hizi inaharibu maini, na ukiharibu maini inaharibu tumbo na digestion.
Inakuwa ina fail. Okay. What about hebu tuingie kuhusu kiasi tu kuhusu pombe. Kuna watu wanabugia mvinyo kabisa kabisa. All the brand. Sasa hii nayo base it na kitu inaitwa COVID-19.
Pombe na muguka. Kuna mtu ameuliza story ya pombe na muguka.
Okay, those two things
Muguka ni nini?
Yes.
base it on the COVID-19.
Muguka ni
Ni ile majani wanachew vijana, unaona wanachew
miraa.
Miraa,
miraa.
Yes, miraa.
okay. Tuongee mambo ya pombe kwanza. Pombe inaharibu mwili, pombe inaharibu maini na ina destroy immune system yako hapa kwa tumbo. Na watu wengi wanakunywanga pombe kila siku, na hii inaleta shida mingi sana. Na pombe inatengenezwa, you make sugar
Okay.
ukikunywa pombe mingi. Na wakati uko na COVID lazima immune system yako iwe na nguvu. Sasa ni mzuri kuwachana na pombe wakati huyo, apunguza zaidi, kutibu immune system yako.
Okay. Sawa sawa, let's take up two or three questions tujue ni aje ama kwa SMS. Kwa SMS ni 0792862856. Uko kwa koli ni 0742727516. Uria kiurio giothe kana comment o yothe uguo tũgũcokerio rĩu. Angĩkorwo wĩna kĩũrio gĩothe rĩ kĩhigamaine na any afya gĩothe kĩigamaine na kĩndũ gĩtagwo nutrition, kana nĩ kĩa mwana, kana nĩ kĩa mũndũ mũkũrũ, kana nĩ kĩa mũndũ wothe, we ũrutaga wĩra ũrĩkũ, ũrabatara kũrĩa kĩ nĩguo ũikare wega atĩ even if this disease comes it will not hit you hard, nĩ ũkũhota kwĩrũgamĩrĩra. 0742 727516. Mam, hey, 0742727516. Mambo.